Na dakika kadhaa hivi tumechelewa kuanza kidogo, lakini nadhani tuko sawa kwenye Sunday 55 kama ilivyo ada kila siku ya Jumapili kitimu majira saa 3 tunakuwa hapa kwa taarifa, uchambuzi, mjadala, ubishani kidogo na mambo mengi ambayo hayafahamu kupitia football ama matukio ambayo umepata nafasi ya kuyafahamu lakini hupata nafasi ya kuchambuliwa vizuri. Kijiwe cha kimichezo kwa siku ya Jumapili Zanzibar Cable Television tunakuwa tuko hapa. Mimi ni Isa Chiwile, lakini nakuwa na washikaji zangu hapa ambao tumeanza nao na inshallah tutaenda nao mpaka siku za mbele mbele huko, pengine tutapoanza kufanya zile program za nje, kwa maana wanasema nini, outreach program, au sio bana?
Mm.
Si ndio?
Outreach.
Tutakuwa tunaenda kuzifanya huko. Kwa hiyo inawezekana pia nikawa niko nao. Sio kila siku tutakuwa tu hapa studio. Kuna time naweza tukawa tunakutana majira ya usiku pale Kisonge, tunaamua bwana tunapiga pindi letu pale, tunaenda live moja kwa moja na washikaji tunachambua kwa pamoja nini na vitu kama hivyo. Bwana Redi Omar, vipi mwanangu? Fresh kama kawaida.
Poa vipi? Fresh kabisa.
Bwana nani? Abdallah.
Uko unatafuta jina gani?
Nilikuwa natafuta jina. Yaani wakati wewe ulikuwa unatafuta yani natafuta hilo jina lako. Kuna mwanangu alikuwa anatafuta 0 mara 100.
Hapo akasema 100.
Akasema 100. Sasa sio kama silijui.
Sifuri sifuri ukizidisha na namba yote jibu ni sifuri.
Kwani mimi nimemtaja mtu baba?
Hujamtaja mtu, ila umesema tu bwana kuna mwanao alikuwa
Haitaja mtu na
Sasa 0 mara 100 nimeuliza swali.
anatafuta 0 mara 100. Hapo akasema 100.
Ehe.
Kuna yeye alimlaumu mtu kwamba mtu yenyewe anajifikiria sana, katibu inajulikana ni 100 tu.
Ni 100. Kwa hiyo wewe ni chizi yule.
Bana vipi wanangu, fresh.
Ya bana fresh.
Poa kabisa.
Ligi ya Uingereza imeanzia patam kidogo.
Mm.
Zimetupita mechi mbili kabla hatuja yani
Kwa leo.
leo ilikuwa Samatta alikuwa anacheza, nimeona yuko jukwani mwanzoni.
Mm.
Lakini Jumapili iliyopita tulikuwa ndo tunatarajia ligi ianze.
Ligi ianze.
Na jambo zuri, ligi imeanza, Arsenal washacheza mechi mbili.
Na wamepigwa zote.
Bala ushawishi huyu.
Scenario.
Sasa umeulizwa.
Si tunamalizia tu. Ya nini? Khalid.
Eh.
Kuna sometimes moja mambo ya watu yaache.
Hamna. Wewe usingealeta hapa.
Lakini
Ungeacha huko huko.
kama ungekuwa hutaki mambo
Ungeweka huko,
Mimi
ya watu yaje, maana yake usingekuja
ungetaka tuyaache.
nimegusia kidogo tu, mimi
kuyasema hapa.
Ungetaka tuyaache, ungeacha huko huko.
nimegusia. Kwani alosema 0 mara 100 hapo hatujamtaja jina.
Hatujamtaja lakini tumesema tu.
Sasa na Arsenal pia matokeo yao hayakuwa na ulazima.
Wewe ulisema hivi 0 mara 100, lakini hatukutaja ametaja jibu gani hapo. Mimi nikamalizia akasema 100 au sio bwana?
Ametaja 100, Hatukumtaja huyu ambaye amesema
Na mimi kwa faida nikasema
Na huyu likamgusa akasema kwa nini?
ametoa hilo jibu. Haya.
limenigusa vipi sasa?
Sasa ngoja.
Na mimi kitu nilichokisema kwamba nikatoa faida. Sifuri ukizidisha namba yoyote jibu ni sifuri.
Basi na mimi nikazidishia chumvi hapo, kapigwa zote. Kuna ugomvi, kuna utata.
No. Umemaliza.
Kwa hiyo akifungwa
Sikiliza wewe.
Sawa, Manchester pia alicheza, Chelsea nao ndio leo walikuwa wako uwanjani wakiwa wanacheza. Liverpool vipi mzee?
Liverpool anacheza saizi.
Wanacheza saizi pia wanaanza muda si mrefu kutokea sasa, so tukimaliza tu kipindi basi utaenda kuwaona. Lakini leo tumeweka simu mezani hapa. Kikubwa ambacho tunakuja kukizungumza, tunahitaji na wewe pia mdau wa mpira ulichangie hili kulingana na vile ambavyo wewe unaona kwako ni sawa, kwa sababu lengo ni kujenga na si kubomoa. Na katika pitapita zako Bwana Abdallah ulikutana na makocha wakiwa wanafanya mazoezi.
Bwana. Ile tizi lenyewe ile.
Kwa maana makocha wanajiandaa na ligi kuu ya Zanzibar ambayo inakuja kumalizika, inaanza tarehe 24 mwezi huu kulingana na ratiba ya ZFA ambayo ZFF ambayo ametoa.
Na 4.
ZFA ni zamani, kumrazi kidogo. Makocha bwana wanafanya mazoezi, lakini imenishangaza baadhi makocha wakiwa wanafanya mazoezi, kuna baadhi ya timu hazijaanza mazoezi kwa maana ya wachezaji ambao ndo wana perform katika timu.
Afanya mazoezi. Hawajaanza mazoezi.
Sijui kama nimeeleweka vizuri.
Umeeleweka?
Sasa makocha labda wao walikuwa wana mambo yao ya msingi, wameona wanajiweka fiti, kwa maana kocha naye anatakiwa kuwa fiti.
Of course.
Marefali pia walianza mazoezi na wao marefa walifanya mazoezi.
Kabisa.
Na watu mbalimbali ambao wanadili na mpira, ikiwemo pia nafikiri ball boys tu ndo hawakuanza. Ball boys hawakuanza, lakini watu wengi wanaojihusisha na mpira ikiwemo watu wa shirikisho wenyewe walikuwa tayari washakuwa tayari kwa ajili ya kuanza ligi.
Washaanza mazoezi na wao.
Hata walitoa ile semina jinsi gani, kwa hiyo tayari ndo mazoezi yenyewe in short.
Mm. Ndio.
Sasa twende kwanza tuangalie clip ya makocha hao wakiwa mazoezini, Na baadaye sasa tuame upande huo tuje tuangazie sasa upande huu ambao timu hazifanyi mazoezi na ligi inaanza kesho kutwa, kwa maana wana siku tatu tu, 2 kwa 3.
Siku mbili, sio mbili.
Leo si tarehe 21.
2 kwa 3 eh.
Kwa hiyo tukisema
21.
Kwa hiyo kuna kesho Jumatatu na Jumanne.
tumalize ile kuna Jumatatu na Jumanne. Jumatano anatakiwa awe viwanjani.
Kwa hiyo maana yake siku ya leo ishaisha.
Na kuna wachezaji mbili, tarehe 23, tarehe 22 na
Kwa hiyo maana yake kuna siku mbili kutoka leo. Na 22.
Tarehe 22 na 23, 20
23. Sasa hiyo tarehe 23 bado Dante hajatoka Morogoro akaja da akapanda boti ya kuja Zanzibar, ambaye anacheza Mlandege. Huyu bado hajaja huyu.
hajafika.
Na wachezaji wengine wa timu nyingine ikiwemo Jang'ombe Boys, hata Malindi.
Bado wapo shamba.
Bado na.
Wapo shamba.
Malindi pia hajaanza. Alikani namuona kila siku kwenye magari yake.
Bado hawajaanza.
Twende tukatazame makocha wakifanya mazoezi na kile ambacho wamekizungumza, na baadaye tutarejea tena hapa kwa ajili ya kuzungumza kuhusiana na timu Ozio.
Na lengo lake, unajua binadamu la mwanzo utakuwa yuko fiti. Kwa hivyo tupate moja kujitayarisha kimwili manake. Unajua mpira, hata rais wetu akatuambia haya maradhi ya corona dawa yake kubwa mazoezi. Kwa hiyo tumeona la kwanza hilo kwanza. La pili, unajua mwalimu wa mpira kwa utakuwa lazima uwe unatoa demo. Kama hujafanya mazoezi hujawa fiti wewe japo kidogo utatoaje demo? Kwa hivyo ndo main part yenyewe iko hivyo manake.
Mimi kwanza namshukuru Mwenyezi Mungu kuweza kufanikisha haya mazoezi yangu. Mimi nimeanza mazoezi before 2 weeks nyuma. Na mpaka sasa hivi hapa tuna programu ya saa 5 mpaka saa 6:30. Mimi mwenyewe nakimbia asubuhi nikimaliza kusali, napata lisali moja, narudi zangu nyumbani nalala, napumzika, na kuja zangu hapa saa 4:30 tunakutana pale Mlingotini Amani, then tunakuja kufanya mazoezi hapa. Malengo kama mwalimu wangu aliyotangulia kuzungumza ni mwalimu kujiweka fiti, kwa sababu mwalimu lazima uwe mzima. Tukumbuke sasa hivi vyakula tunavyokula ni vibovu, vinatusababisha maradhi kibao, mapresha, magesi hapo. Sasa nawashauri na wenzangu wafanye mazoezi kabla kushauriwa na daktari.
Kweli tulikaa baadhi, lakini tumeutanua uwazi kwa vile kwa mwalimu yoyote ambayo ana nafasi hiyo. Kwa hiyo tuungane ili tuje tufanye hichi kitu, lakini ili tulianza kwa ushauri wa wachache ambao unatuona, basi tunaongezeka. Leo wamepungua hapa, wengine kidogo hawana shughuli zao hawakuwapo, lakini tuko wengi hapa, tuko walimu wengi. Hapana, hii ni kwa sababu ya walimu tu. Hii sio nafasi ya wachezaji. Wachezaji, mwalimu utapanga programu yako mwenyewe ili ya gym utapeleka, lakini hii maalum kwa sisi walimu, kwa sababu mazoezi mengi ambayo tunafanya hapa wao hawahitaji. Yamo baadhi yanagusanika na wao, lakini zaidi sisi, kwa sababu nakwambia kama miili yetu jinsi ilivyo. Kwa hiyo tunajitahidi kuondoa hii miili. Wao hawana matumbo kama yetu haya. Na zaidi unakuta kama mimi ndio inanusu zaidi kutokana na kazi yangu mimi ilivyo. Mimi natakiwa zaidi aina hizi za mazoezi ambayo tunafanya, kwa sababu mimi muda mwingi nafanya vitendo uwanjani mimi mwenyewe. Kwa hiyo ni nzuri zaidi. Kwa hiyo ni wazo zuri. Kwa hiyo tupo mazoezini. Kwa walimu nataka kuambia muhimu hichi kitu kufanya. Muhimu sana, kwa sababu mwalimu bora yule ambaye anaweza kumwelekeza mwanafunzi wake kwa kitu ambacho yeye mwenyewe anaweza kukifanya. Lakini ikiwa wewe unamwelekeza lakini huwezi kufanya, hata ule mchezaji anaweza akakudharau, akahisi tu ndo mwalimu, lakini kumbe hauna kitu. Kwa hiyo nashauri walimu wengi waweze kufanya mazoezi ili waweze kulingana na kazi yao jinsi ilivyo, kwa sababu hii kazi inalingana na vitendo. Kwa hiyo ukiwa fiti basi na wewe utaweza kufanya. Lakini kwa wachezaji vile vile wanahitaji pia katika mazoezi ya gym, lakini inategemea na wao. Kwa kipindi kama hichi itabidi zaidi wafuate program za walimu wao, kwa sababu ligi tayari ndo inaanza. Hilo ama wachukue ushauri kwa walimu wao wafanye nini, kwa sababu muda mwingi, muda miezi mitatu na nusu sijui ni mingi kwa mchezaji. Kwa hiyo wanaweza kuchukua ushauri kwa walimu wao, akaweza kuwapangia programu ya zaidi ya ziada ili asiende aka collapse zaidi, kutokana na ligi iko karibu sana na itakuwa kwa mfululizo sana. Kwa hiyo hicho ndio.
Huyu ni kocha wa magolikipa wa timu ya taifa ya Tanzania, Taifa Stars. Huyu bwana yupo kule na aliwahi kuhudumu kwenye klabu ya Malindi na baadaye akaondoka pale. Hatukutarajia kwa sababu mimi mwenyewe nilishangaa nimekuwa ghafla sana kwamba kocha Machupa yupo pale, lakini ndo ajiweka fiti, yuko na makocha kadhaa ambao wanapata kuhudumu timu za Tanzania bara kule. Wanafanya mazoezi, wanajiweka fiti, wanasema ni jambo zuri sana kiafya.
Ndio maana hata mimi sio siku hizi naondoka mapema hapa. Ndio kwa hii mazoezi. Mbona niangalie hivyo? Makidogo kanitupia ile kama anasema uongo yani.
Chukue nao unaenda naye.
Labda mimi nafanya miezi 7 kule
Mimi mwenyewe pia nina uwanja wangu bwana, nafanya mazoezi katika uwanja wangu.
Una uwanja?
Bububu, kwa hiyo kama unahitaji na nakuwa na washikaji zangu pale.
Uwanja huu. Usijali.
Alafu hapa timu ambayo mimi nafanya mazoezi sasa ni timu ambayo imejaza vipaji. Kuna watu akina Chidi, akina Tabo, kuna mtu anaitwa sijui Bwengo, hiyo beki yangu hiyo. Beki yangu ya kulia hiyo. Mimi mwenyewe nakaga namba 5 pale, au sometimes nachukua duara la juu. Unajua ile mzee N'Golo Kante. Mzee leo kuna wanangu pale akina Banka sijui nani, wanangu kibao akina Boyelai tunakipiga pale. Kwa hiyo sijui unaniangalia ile kwamba labda sifanyi mazoezi.
Mbona bado umeniganda bwana?
Kwa sababu mimi mwenyewe ni kocha wa Zanzibar Cable na ni captain wa Zanzibar Cable, kocha mchezaji au sio bwana?
Na ni sentafu pia.
Kwa hiyo lazima nifanye mazoezi kwa ajili ya kuwa fit. Wanangu akina Kado wenyewe nao pia wanajiweka fit.
Ni kweli.
Bwana makocha tumewaona. Alidi mimi sitaki tuwajadili sana makocha. Sitaki tuwajadili.
Sawa tusiwajadili, lakini kiufupi na katika hao ambao tumewaona makocha watatu ambao tumewashuhudia hapo, lakini wapo wengine.
Nataka tugusie kidogo.
Na katika wale ambao tumewaona, tumemwona Abdul Mutik ambaye alikuwa Mbao kaondolewa, si ndio?
Ndio.
Na tukamwona pia Gulit ambaye alikuwa Stand United,
Ndio.
Ndio.
Alikuwa Stand United Tanzania bara na pia akaondolewa. Lakini pia wa mwisho tumekuja kumshuhudia Saleh Machupa ambaye ni kocha timu ya taifa Tanzania, Taifa Stars kwa upande wa magolikipa, lakini pia aliwahi kushika nafasi ya ukocha. Kwanza alikuwa kocha msaidizi Malindi, baada ya kuondoka Abdul Ghani Msoma akawa yeye kocha, baada ya matokeo mabovu na pia akaondolewa.
Ndio.
Kwa hiyo makocha hao watu watatu hawana timu kwa hivi sasa, na ndio ambao tumewashuhudia wao wakifanya mazoezi. Sijui sasa labda walikuwa wakijiweka fiti kama ambavyo Chiwile nawe pia unakuwa unajiweka fiti nyumbani kwako.
Mimi najiweka fit kwa ajili ya mechi za Zanzibar Cable hapa. Sasa wao inawezekana pengine kuna ajira wanaziona zitapotea. Kwa hiyo wanajaribu kujiweka sawa, lakini katika wito wao walisema kwamba makocha lazima pia nao wafanye mazoezi, kwa sababu huwezi kumfundisha mtu kitu ambacho wewe mwenyewe huwezi kukifanya.
Yeah. Uwezo ukifanya.
Ni vizuri ukiwa una uwezo wa kukifanya kile kitu na wewe ukamuelekeza, inakuwa ni jambo bora zaidi. Lakini ukisema unamwambia tu mtu fanya hivi, hata mfano unashindwa kutoa hata mfano mdogo tu kidogo, inakuwa shida.
Demo
Yaani ile demo unashindwa, inakuwa tabu kidogo.
Anakimbia pale, anakimbia hivi.
Kimbia pale kwa kocha Yanga. Kimbia pale.
Mbona umefika mbali?
kocha Yanga.
Hans Van Putten yule, Van Putten yule anaweza kufanya mazoezi yule.
Anaweza. Kuna siku moja nilitembelea mazoezi yake pale, anakimbia vizuri.
Afuatishi lakini sio 100%, hawezi kushindana na Deus Kaseke.
Yeah, of course.
Lakini unajua utofauti pia upo, baadhi ya vilabu ambavyo vimeendelea huwa mara nyingi wale makocha wanakuwa kama wasimamizi tu.
Ndio.
Kuna kuwepo kocha wa viungo, kuna kuwa kocha wa magolikipa, kuna kuwa kocha wa fitness, unaona.
Ndio kuna wewe sasa tumeelewana.
Kwa hiyo huenda yule anakuwa pale kama msimamizi, lakini kocha wake wa viungo anakuwa anaifanya hiyo kazi, yuko fit kabisa, kama wa Simba jinsi ametoka South Africa, sio Algeria, ni Mwarabu yule, Mwalgeria.
Simamizi anakuwa yenyewe yuko fiti kama yule wa Simba yule alomtoa South Africa yule. Algeria eh? Ni Mwarabu lakini alikuwa timu South Africa.
Mwalgeria, yes.
Na
Ndio kwa mfano kama wale unaona, kuna kipindi fulani Taifa Stars ilikuwa na coach wakati ule wa Maximo alikuwepo kocha anaitwa Itma Morin, mfupi hivi, alikuwa machachari sana na pia alikuwa fiti sana.
mfupi machachari sana.
Kwa hiyo
Yaani hata kama mchezaji anamfanyisha wewe mambo na yeye yuko naye hapo yani kashikashi.
pia yuko hapo hapo.
Ya. Kwa ni vizuri kuwa na aina hii ya makocha.
Kwa hiyo ndio
Lakini kwa Zanzibar kwa sababu hatuna wataalamu wa viungo, makocha wale wale ndio wanatakiwa
Wanapiga kazi.
wafanye hizo demo.
Kwa hiyo kuna ulazima sasa na wao kufanya mazoezi.
Ulazima huo upo.
Wasione kwamba kwa sababu hawana timu basi hawana kazi ya kufanya hao.
Inawezekana hao ndio sasa ndio wanahamisha na wanapeleka message kwa hawa ambao wamekaa tu wakijihisi kwamba hao ni
Walokuwa na timu.
Kocha una kitambi. Kocha vipi? Hata kukata tumbo pia unashinda. Sijamtaja kocha Msimu. Sijamtaja. Kocha Sheha ana kitambi. Bwana, ligi ya Zanzibar bwana inarudi kesho kutwa tarehe 24. Inawezekana ikawa tukawa tumepitwa, kwa maana Jumapili itakuwa bado. Si ndo maana yake? Yaani ligi inaanza tarehe 24. Sisi leo tuko Jumapili na tunakutana tena hapa Jumapili. Au vipi? Kwa hiyo Jumapili ijayo itakuwa tarehe 24 ishafanyaje?
Ishapita.
Ishapita.
Na nafikiri hiyo Jumanne, Jumatano kutakuwa na mchezo, alafu Ijumaa pia kutakuwa na michezo na Jumapili. Nafikiri kutakuwa na mchezo mzuri sana Malindi na Mlandege.
Hiyo ya ligi kuu kulingana na ratiba.
Kwa hiyo tutakapokutana maana yake tutakuwa tunazungumza kwa ujumla, lakini pia tutakuwa tunazungumzia mchezo wa dabi.
Sasa wakati bwana Kibichwa anaita waandishi wa habari pale Amani, alisema wao kama timu 9 za Unguja pamoja na Pemba wamefanya Wamekubaliana kwa pamoja kwamba hawatocheza ligi kulingana na changamoto ambazo wanazo wao kama wakuu wa timu.
Ndio.
Lakini kwa taarifa ambazo nilizipata baadaye nikaambiwa kwamba ZFF wamewataka watu wenye vilabu kuandika barua wenyewe, kila timu kiupande wake, kuelezea sababu zake zinazomfanya asishiriki ama asiendelee na ligi baada ya kusimama kupisha katika kipindi cha COVID-19. Tumeelewana vizuri?
Nimekuelewa.
Naam.
Sasa tumepata barua kama mbili hivi ambazo mimi ninazo, inawezekana ziko nyingi, lakini ambazo mimi zimenifikia kwenye mikono yangu, mojawapo ni kutoka Mwenge Sports Club. Hii ni klabu ya Wete, iko Wete Pemba.
Pemba.
Imeandika barua
Ehe, wameandika barua yahusu ratiba ya Zanzibar Premier League 2019 2020. Mwandishi hapa hii ameiandika kwenda kwa katibu mkuu wa ZFF Zanzibar, ambapo kumbukumbu namba kwa maana ya reference ya barua MSC mkwaju W mkwaju B13 mkwaju VOL 36 mkwaju 2020. Hiyo ndio kumbukumbu ya barua.
ya barua.
Kichwa cha habari anasema, rejea ratiba yako ulionitumia kama inavyosomeka hapo juu. Kwa barua hii napenda kukutaarifu kwamba kwa mujibu wa ratiba ya ligi kuu ambayo imetolewa timu yetu ya Mwenge, tunaendelea kuitaarifu ZFF kwamba sisi tupo tayari kucheza ligi endapo matakwa yetu ya kuwezeshwa kwa timu yetu kutekelezwa kukaa Unguja kwa kucheza kituo kimoja kwa zaidi ya siku 40, kwa maana mwezi mmoja na siku 10.
Sio 10.
Sisi uwezo wa kuwaweka wachezaji kwa siku zote hizo hatuna. Pia kila mchezaji pamoja na viongozi, kila mmoja ana shughuli zake za kimaisha za kujipatia riziki ili kuendesha familia zao. Kwa hiyo kukaa mbali na familia kwa siku zote hizo bila kuingiza kipato cha kujikimu itakuwa ni vigumu. Tuelewane vizuri, kila mchezaji wa Mwenge ana kazi zake. Kama mtu anauza duka, kama ni mvuvi, wanakutana muda wa mazoezi na muda wa mechi.
Anatakiwa aendeshe familia. Ndio.
Hapa katikati hapa kuna pilika zake. Sasa ukimleta Unguja kwa hizo siku 40, kwa maana zile pilika ndogo ndogo itakuwa hakuna, familia itakuwa haina chakula.
Familia itakufa njaa.
Kama Chiwile ukimwambia leo umpeleke wapi ambako atakuwa apati commission ya kila siku ya Mzee Mohamed Aljabri. Naendelea na barua. Hivyo tunaomba ZFF kufikiria kwa umakini maombi yetu ya kutuwezesha ili tuendelee, ili kuendelea na ligi. Nasoma kama ilivyoandikwa, sije nikakosea nikashtakiwa, sababu barua inaenda kwa katibu. Sijui umeelewa bwana. Pia kwa ushauri, ni bora tupangiwe mechi zetu 7 ambazo hatujacheza hapo Unguja, na baada ya kuwezeshwa, yani baada ya kuwezesha, yani ukishawawezesha uwachezeshe zile mechi zao 7, wakaainisha na timu ambazo hawajacheza nazo hapo. Hawajacheza na JKU, Zimamoto, Polisi, Chuoni, Mafunzo, Malindi na KVZ. Na mechi 3 zilizobaki tuzicheze Pemba kama kanuni ya ZFF inavyotaka. Nathibitisha kuwa kwa kusema timu yetu iko tayari kuendelea na ligi endapo itawezeshwa, kwani hakuna mfadhili ambaye anawezesha kutusaidia au kutupa msaada kwa kutokana na ugumu wa maisha ambayo kwa sasa yamekuwa magumu kutokana na maradhi yaliyoikumba dunia, wakaweka into bracket corona.
Ndio.
Ni matumaini yetu barua hii utaiangalia kwa moyo wa michezo. Huyu bwana anaitwa Gongo Shabani Gongo, katibu wa Mwenge. Nakala impitie rais wa ZFF, katibu wizara ya vijana, utamaduni na michezo Bwana Kingi, na mkurugenzi wa mashindano wa ZFF Zanzibar. Barua hii impitie huko. Lakini pia Jang'ombe Boys nao walikuwa na jamvi lao kama hili. Sijui tumeelewana. Lakini sasa kuna changamoto naiona kama ni changamoto kubwa, lakini ukiangalia kwa engo nyingine unaiona sio kubwa sana. Mtazamo wangu mimi kama Issa Chiwile, inawezekana pengine ukawa tofauti na watu wengine kama bwana Khalid au bwana wewe hapo, mtazamo wangu mimi kama mimi. Si umeelewa bwana eh? Na unaweza ukawa tofauti pia na mashabiki. Na ndio maana tukasema leo tunaweka simu hapa kulingana na hizi hoja ambazo timu ya Mwenge wamezitoa na timu nyingine zinazoshiriki ligi kuu ya Zanzibar. Sijawasikia tu Mlandege wakizungumza sana. Inawezekana labda viongozi wao sio wazungumzaji kama alivyo bwana Kibichwa na watu wake wa karibu akina Kasim nani ambao wao ni mashabiki wale kindakindaki na viongozi wa Jang'ombe Boys. Au sio bwana? Mwenge wao wametoa lao ya moyoni. Tutakuja kuisoma pia na barua ya Jang'ombe Boys ambayo nao wameituma. Tunaitazama ligi katika mwelekeo gani? Timu ikiwa inahitaji msaada. Bwana Abdallah, wewe ni mwanamichezo, umeanzisha timu yako. Timu yako kwa kipindi cha corona unasema haina pesa. Sawa, kweli haina pesa. Lakini hawa ZFF kwani nao walikuwa nayo wanaingiza hela kipindi cha corona nao?
Hapana.
Unajua sijaelewa kidogo.
Kuna siku moja Khalid alizungumza hapa akasema, huya simkeli.
Alili huyu sasa unamkera Ilali.
Na nachukua kidogo afu nije niunganishe na cha kwangu.
Sawa, twende.
Huwezi ukaanzisha kitu ukiwa huna uwezo wa kukiendeleza kile kitu.
Ndio.
Sawa. Siwezi nikaanzisha timu mimi kwa mapenzi yangu mimi, alafu nitegemee Chiwili anisaidie. Hapana. Sawa. Manake nimeshaamua mimi kujivisha kuvaa lile gwanda la kijeshi.
Ndio.
Bwana, naanzisha timu, hii timu nitafight na mimi ndio mmiliki wa hii timu. Maana yake ni kwamba kwa kila chochote ambacho kinachoendelea mimi ndio nitakuwa response kwa mambo yote.
Ndio.
Sawa. Sasa siwezi tena nikaanza kwa vile nimeanzisha tu timu, kwa vile wewe una watoto, watoto wako tegemeaje kuwalisha Khalid? Ni vitu viwili tofauti. Watoto wa kwako utawalisha wewe, na ndio maana ukawapata wale watoto.
Ndio.
Sawa, maana timu imekuwa kama watoto. Kwa hiyo haiwezekani. Maana yake tusiseme eti mpaka tukidhiwe yale matakwa. Matakwa yapi unayotaka upewe fedha na ZFF? Wao fedha wanatoa wapi? Wao wenyewe wanategemea labda hizo mkicheza wapate angalau zile fedha ndogo ndogo za viingilio hapo hapo tugawane. Leo unasema ZFF ikupewe fedha za kukaa siku 40. Manake hapo sasa kinacholiliwa sio fedha ya kuendesha timu, ni fedha mpaka uache nyumbani pia.
Mpaka kuacha nyumbani hapo.
Yaani kila mchezaji sasa umkatie fungu lake aache nyumbani ya familia. Ina maana wachezaji manake ina maana wachezaji
Siku 40 shilingi ngapi mathalan? Kwa maisha ya kawaida.
Yaani tuseme
pia watakuwa walipo mishahara. Watakuwa walipe mishahara ukifikiria kwa haraka haraka. Kwa sababu wewe unataka fedha mpaka mchezaji apewe aache nyumbani kwa siku 40, maana ni siku 30 na ni lini, siku 30 na siku 10. Sawa, mwezi mmoja na siku 10. Hiyo mimi pale anasema siku 30 na siku 10. Khalid bwana ana vitu. Umeshafahamu bwana?
Wewe uliniacha kidogo.
Umeona? Mwezi mmoja au ndo ile
Nikasema hamna hesabu ya kujumlisha hii.
Sifuri mara
Ulinichanganya.
mia mara mia mara mia
100.
Sawa.
mara. Umeona? Mwezi mmoja na siku 10. Mwezi mmoja na siku 10 tukupe fedha kila mchezaji. Timu ina wachezaji wangapi?
Ndio.
Kwa kila timu tuihudumie pamoja na familia yake. Sisi hatuhudumii familia. Sawa bwana. Kuna vitu tu vidogo vidogo tunatakiwa kama ZFF isaidie timu, lakini sio mahitaji yale ya timu mpaka yale ya msingi kabisa ya ndani, eti ZFF ndio awe yeye ndio awe, kwa vile tena ndio baba wa mpira, basi kila kitu tumtupie. Hapana, hatuwezi kwenda hivyo. Maana yake hapa sasa kuna kitu kimoja nimeanza kama wewe, mishahara wachezaji hawana, ndio wale
Yaani ndio hicho ambacho kinamaanisha timu kusema kwamba wachezaji wakija Unguja familia zao zitapata tabu.
ndondo zile.
Maana yake inaonyesha jinsi gani yani wachezaji hawana mishahara, lakini pia labda wachezaji hawana mikataba maalum ya kuweza kuchezea, kwa sababu kama endapo mchezaji umeingia naye mkataba ukawa unampa mshahara wake kwa wakati, huwezi kusema kwamba asiweze kutumikia, kwa sababu mchezaji hii ndiyo kazi yake. Yani lazima atakuja Unguja kuja kufanya kazi yake ambayo inamlipa ili kusudi aweze kuendesha maisha yake.
Kabisa.
Kwa hiyo tunaona kwamba mpira kwetu sisi si ajira rasmi. Ndio kwa ufupi Mwenge wa kitu ambacho wanatuambia, si ndio? Kwamba mpira si ajira rasmi kwetu sisi. Lakini Abdalla naweza sema kama vile amemaliza yote ambayo mimi mwenyewe pia nilikuwa nataka kusema, kwa sababu kama ambavyo nilizungumza siku za nyuma, yani tujiangalie, tujitathmini, hasa viongozi wa vilabu. Kwa nini wameanzisha hizi vilabu? Kwa nini wameanzisha timu? Wana malengo gani? Wanataka kupeleka wapi hizi timu? Kwa nia gani? Kwa sababu unapokuja leo unakuja kusema kwamba hatuwezi kushiriki, tunahitaji tuweze kulipwa fedha za wachezaji wetu, walipwe mishahara, ama sisi pia utuwezeshe. Manake ni wazi kwamba unasema sisi tumeshindwa kuviendesha hivi vilabu. Kwa hiyo ZFF pamoja na serikali, nyinyi ndio mnatakiwa mtuwezeshe. Kwa nini nyinyi mmekuwepo hapo? Kwani wakati ambapo mnaanzisha timu ZFF walikuwepo? Wakati mnaanzisha timu serikali ilikuwepo? Haikuwepo, ni kwa mapenzi yenu nyinyi wenyewe. Kwa hiyo nyinyi pia jukumu lenu kuweza kuendeleza. Ndio maana FIFA walikuja na mfumo ule na mpango ule wa club licensing. Moja kati ya masharti ya club licensing, club license ni kuweza klabu yenyewe iweze kujiendesha kwa kipato ambacho kinapatikana ndani ya klabu. Kwa hiyo kama klabu haiwezi kujiendesha, maana yake inatakiwa, kwa mfano kama kule Ulaya wao huwa wanazisha daraja moja kwa moja. Klabu ambayo inashindwa kulipa mishahara yake inashushwa daraja. Kwa hiyo hasa kwa mfano hiyo ika-apply kwetu, maana yake tunaweza kukuta vilabu vikubwa ambavyo vipo hapa vinakwenda moja kwa moja vinashushwa daraja. Kwa hiyo kwa wao kwanza ni jukumu lao kuweza kutafuta wadhamini, wao ndo jukumu lao viongozi kuweza kujua wapi watapata fedha, vilabu viendelee kucheza.
Ndio.
Hivi fikiria klabu kama Boys kwa mfano ndo Mlandege wanakuja na sera hiyo, ama Malindi wanakuja na sera hiyo, Mwenge wanakuja na sera hiyo, ambao vipo ligi kuu. Hivi kweli tunaweza tukawa tuna ligi ya daraja la pili, daraja la kwanza, daraja la tatu huku chini? Hatuwezi kuwa navyo, kwa sababu kama klabu ya ligi kuu inahitaji iwezeshwe, hawa ZFF watawezesha vilabu vingapi?
Ndio.
Kwa hiyo kwa ujumla hawa wenyewe wao wanatakiwa wajue wapi ambapo wanapotakiwa watafute vyanzo vya mapato waweze kujiendesha.
Ndio.
Si swala la kwenda kulalamikia ZFF wawape kitu cha kwa ajili eti wawabusi, wadhamini, wafanye nini, wawape pesa ili kusudi waweze kuingia katika ligi.
Alright.
ZFF sio jukumu lao.
Aha. Una
Kwanza hapo mpaka sasa hivi kuna vilabu vingapi vimesema bwana sisi hatuendelee na ligi. Unajua tusiumize sana kichwa kama vipi hata ile fedha ambayo imetolewa na serikali bora ZFF wajue wanaifanyaje.
vilabu 9.
Huenda
Vilabu 9.
Kulikoni tuendelee na ligi ambayo kuna watu tayari mambo yashawashinda. Sawa, basi bora tuipige tu na ligi hakuna
na hii maana yake inaonyesha wazi kabisa kwamba katika kipindi ambacho tunaenda nacho tutashuhudia ligi ambayo haina mvuto, ligi ambayo haina ushindani kutoka kwa vilabu hivi ambavyo tunaita vya uraiani.
kabisa.
Kwa hiyo hapa maana yake tunaona ligi ambayo inakwenda kutengenezwa, ligi ya ushindani baina ya vilabu vya vikosi, KMKM, Zimamoto, KVZ, Kipanga, nani wengine labda nimewasahau, JKU, unaona
Vikosi labda JKU na
Na timu za vikosi zote hamna hata moja ambayo imesema haitocheza ligi.
hakuna.
watu wamekaa kimya.
Na baada tu ya tangazo kutoka kwamba tarehe 5 vilabu vinatakiwa vianze, wao walikwisha rudi mazoezini na wakaanza mazoezi vizuri tu. Kwa niliwasikia Stadium View wakisema kwamba wao wataanza kukusanyana Malindi. Mpaka kufikia juzi tumezungumza nao kupitia kwa katibu mkuu wao Sunday, akasema bado wao hawajaanza, na pia wachezaji ambao wanafika hapa, mmoja ameshawahi kumuuliza akasema bado mpaka leo hawajui lini watarudi.
Ndio.
Kwa hiyo manake ni wazi kwa tunakuja kuona kwamba timu hazijajiandaa.
Watarudi.
Huwezi kupata ligi yenye ushindani ikiwa timu bado hazijajiandaa, hazina maandalizi.
Hazina maandalizi.
Huwezi kupata ligi yenye ushindani. Kwa hiyo ligi yetu itakuwa ni ligi ambayo ya hovyo tu, ligi mbovu itakuwa.
Alright. Aha. Labda pengine tunasema labda timu hazitaki pengine walianzisha wenyewe ili kujiendesha na vitu kama hivyo, lakini kuna vitu labda tuviangalie huku na huku. Wakati kabla ya janga la corona, wao FA walishasema kwamba wanaweza wakasitisha ligi kwa sababu hawawezi, hawana hela za kujiendesha, wanaweza wakasitisha. Na hiyo taarifa tuliruka nayo hapa kupitia Sunday 55 na tukaijadili sana. Sasa kama shirikisho liliwahi kusema hivyo kiupande wake kwamba hana pesa za kuendesha ligi kuu, anaweza akaisimamisha muda wowote. Vilabu vilikaa kimya na kwa mwelekeo ni kwamba vilabu vilitakiwa kukubali tu kwamba ni kweli mshirika mwenzangu ambaye nashirikiana naye kwenye kuendesha mpira, kwa maana mimi nasimamia financial kiupande wangu mimi kwa wachezaji na masuala madogo madogo kama nauli na vitu kama hivyo, yeye hana uwezo wa kulipa marefa, kuwapa nauli na gharama nyingine zote zinazohusu FA. Kama yeye alishataka kusimamisha, Au sio bwana? Lakini baadaye corona ikaja ikamuokoa. Baada ya kuja corona ikawa hajasimamisha tena. Tukaendelea. Au vipi? Sisi hatuna haki ya kusema kwamba uwezo hatuna. Inawezekana si kikanuni, kwa sababu hapa kinachokuja nachokiona mimi kitaleta mgongano ni swala zima la kikanuni, na kwa mujibu wa baadhi ya watu ambao nimezungumza nao ambao wao wanamiliki hizi timu, mimi nilijaribu kuhoji kiupande wangu, kwa sababu mimi niko upande wa timu kwamba wana haki, kwa sababu kweli hali ngumu na vilabu vingi vimeyumba. Hata Spurs tumeona jana wamecheza wao, kuna pesa wamekopa ili waweze kuendesha timu. Sasa labda FA ingetoa mfumo mzuri wa kuvifanya hivi vilabu vikapata mikopo.
Issue ya Spurs hawezi kuwaingiza humu kwa sababu Spurs wameyumba kimapato. Kumbuka wamejenga uwanja mwaka mmoja uliopita.
Ndio, sawa sawa.
Kwa hiyo fedha zao nyingi zilienda katika
Na sisi michango, hao
Zimeenda kule.
uwanja.
wanaotoa michango kwenye hii timu yetu ya Mwenge na Jang'ombe Boys, hao ndo wameyumba kiuchumi na wao wanaotusaidia.
Kwani ngoja bwana Chiwile niulize.
Kwa sababu kama shirikisho lenyewe halina vyanzo vya mapato, unafikiri timu itapataje chanzo cha mapato? Kwa sababu tuangalie huku na huku.
Sawa. Kwa maana hiyo Chiwilo nataka kusema kwamba kwa sababu shirikisho halina chanzo cha mapato, sisi vilabu na tunatakiwa tusiwe na chanzo cha mapato.
Ndio. Kwa maana hapo ninachokiona, tujue kwamba huu ugumu wa mfumo wa uendeshaji wa ligi kama ni mgumu kwa upande wa shirikisho, basi na kwa timu pia hilo jambo linajulikana, liko open, kwa sababu hata Mheshimiwa Rais mwenyewe SF Kombo Pando alikuwa na timu yake ya Miembeni, alikuwa anaihudumia. Mimi nafikiri kama kwa kipindi hichi cha corona, kwa majanga ambayo tumepitia, yeye pia angekuwa kwenye wakati mgumu kifedha.
Rais, unajua fedha kila mtu ameyumba, hatukatai.
Na ndio timu zinahitaji fedha, sio kwamba wachezaji hawana.
Hakuna mtu ambaye amekataa kwamba fedha wameyumba. Lakini tuangalie, kusingetokea corona timu zingecheza.
Singecheza kwa sababu ingekuwa uchumi haujayumba eti. Kwani hapa barua ya Mwenge imesema wazi, corona imetuyumbisha, sio sisi.
Hiyo inawezekana, ngoja.
Ukiangalia Mwenge, sikiliza, Mwenge walichokisema wapo tayari kucheza.
Mimi mwenyewe corona imeniyumbisha ujue.
Mechi zimebakia ngapi? Mwenge wamebakisha mechi ngapi?
Nafikiri ni kama 8 si 9.
Kwa wao 9. Wana mechi 7 Unguja. Wana mechi 7 Unguja. Wako tayari kucheza mechi za Unguja. Ndio walivyosema.
Kwenye matakwa yao yakisikilizwa wako tayari,
Wapo tayari kucheza.
Kucheza Unguja.
lakini pia wapunguziwe hizo mechi.
Maana yake wanaweza kuhimili kuja kucheza Unguja licha ya kuwa na janga la corona.
Hujaelewa.
Sasa
Hao wamesemaje? Yaani hizo mechi watakuja kucheza, lakini mpaka hayo matakwa yao pia yatakiwa, kwa sababu hizo mechi 7 huwezi kucheza kwa siku mbili. Unakumbuka kipindi
Matakwa yenyewe.
sawa.
kile zilikuwa zinacheza mechi asubuhi na jioni, kuna timu ilikuwa haina hela ya Pemba huko huko, sitaki kuitaja.
Hata ligi, sikiliza nikwambie Chiwile.
Ikawa inacheza asubuhi na jioni wanacheza mechi nyingine.
Hata kabla ya corona timu tulikuwa tunaona zinakuja zinacheza, yani kuna kipindi Mlandege walikuwa wamecheza mechi 3 sijui 4 ndani, yani wamecheza Ijumaa, wakacheza Jumatatu, wakacheza Jumatano, wanacheza tena Jumamosi. Yani ndani ya wiki moja wanacheza mechi 4.
Ndio.
Swala hilo lipo hata kabla ya corona kuja. Kwenye ligi yetu hilo lipo. Kwa hiyo hata wao pindi watakapokuja huku, watakapocheza mechi zao watakazozicheza, na serikali imeona kwamba gharama ni kubwa sana kuweza kusafirisha hizo vilabu vyote vya Pemba kuvileta huku kila ambapo watakapokuwa wanakuja, wakatoa tu fungu lao, sisi kwa kupitia hii tutawawezesha ile kusudi mweze mje mcheze. Serikali imetoa fedha hizo. Kwa hiyo kupitia hizo fedha wataweza kuwainua katika kipindi hiki kigumu ili kusudi waweze kucheza. Wao kabla ya hapo wangekuwa na nini?
Hawana.
Wasingekuwa na kitu.
Ndio.
Wangesafiri vipi kuja huku?
Yani tungesafiri vipi vipi na yani mimi yani wewe hujajua labda pointi yao. Pointi ni kwamba tumeyumba kiuchumi kulingana na mfumo ambao umeuweka, kwetu sisi tutakuwa ni mgumu kutokana na mazingira ambayo yapo sasa hivi. Na hiyo ipo kwa kila mtu. Baba wewe hujaathirika na corona.
Mmeyumba kiuchumi, serikali tayari imekwisha wawezesha.
Sasa tuchukue.
Imetuwezesha, lakini hiyo pesa haikizi.
Ngoja tuchukue.
Kwa maana mimi nina mahitaji ya milioni 15.
Ngoja.
Wewe ukinipa milioni 1.5 mimi
Kwani
Hivi una
inanisaidia nini kati ya 15?
ile pesa ile, ngoja kwanza Khabi, ile pesa iliyotolewa
kwa maana yake
Hamna msaada.
na serikali, ngoja, pesa iliyotolewa na serikali ile milioni 21 sijui. Ushanifahamu bwana. Imetolewa vipewe vilabu kwa ajili ya nini?
Kwa ajili ya maandalizi kumalizia
kumalizia ligi.
Kumalizia ligi, si ndivyo bwana?
ligi.
Sasa tufanye hivi, tunarudisha ule mfumo wetu ambao tulikuwa nao zamani. Home and away.
Enda we.
Wataweza kuendelea na ligi?
Hatutoweza mpaka mtuwezeshe.
Tuwezesheni vipi?
Yaani kama unafikiria mchezaji wako na pia akija huku ama mchezaji wako na pia anahitaji kulipwa mshahara na kuwezeshwa na FA, hapo maana yake wewe umefeli.
Alafu
Nini?
Yaani kitu ambacho wao walichokotoa kwa sababu gani?
FA inaanzaje kumlipa mchezaji wako mshahara?
Yani sio wao sio wenye jukumu la kulipa mchezaji wako mshahara.
Kwa chama cha soka kwanza shughuli yake kubwa ni ipi? Kulipa wachezaji mishahara?
Ni kuweza wao kusimamia ligi basi.
Kusimamia
Sikusimamia tu.
Wao wanatakiwa
Au wao wanatakiwa
ligi na
kusimamia ligi.
watoe ligi na wachezaji wanacheza
wachezaji wanaocheza ligi.
Wasimamie.
ligi, lakini sio kuwapa fedha. Au kimesema pale kuna sheria inasema bwana lazima muwape fedha hivi vilabu. Unajua kuna ile ngoja kwanza, kuna ile swali lako.
Wanacho complain wao ni kwamba, unajua shida inakuja vipi? Mheshimiwa Rais ashai kusema wa shirikisho kwamba watawasaidia kwa 100%. Yaani wao hawajakurupuka tu kusimama kwenye hiyo hoja.
Ngoja Chile.
Ingawa hatukuwa na maandikishano, lakini ulituambia kama bwana sikiliza, ligi mimi narudisha, hakutakuwa kuna tabu yoyote, mtasaidiwa kwa 100%.
Ngoja kwanza bwana.
Sasa hiyo 100% ambayo rais alisema ataitoa, au sio bwana, imeongezeka na milioni 21.
Sheria ya msaada ipoje?
Alizungumza rais kama anazungumza rais kama shirikisho au alikuwa
Sheria
Rais, kauli ya rais ni ya
anazungumza rais kama rais?
rais kama rais.
shirikisho. Kauli ya rais ni ya shirikisho.
Sheria ya msaada ipoje? Twende kwa mfano mimi nasema bwana Chile nitakusaidia.
Atoe basi hicho kidogo alichotuambia. Yeye alisema 100%.
Nitakusaidia. Nitakusaidia bwana Khalid. Usiweke maanani, naweza nikakusaidia pia nisikusaidie. Kwa sababu msaada kwangu sio lazima, ila nimesema tu nitakusaidia.
Umeniambia kwamba ili uje kwenye shughuli yangu,
Kukwambia si shida. Lakini pia tukirudi kwa shirikisho la soka ZFF, sawa bwana.
nitakupa nauli.
ZFF wao walisema hawawezi, gharama zimewashinda. Inawezekana miongoni mwa gharama zenyewe ambazo zilikuwa zinawashinda katika uendeshaji wa ligi ni humu timu kutaka fedha ndani ya nanili ZFF. Ndio maana akasema bwana mzigo ushawashinda mpaka sasa hivi.
Lakini mwanzo timu zilikuwa zitaki fedha, zilikuwa zinapewa tu ile just bonus. Bana, kando tuwekee nambari ya simu hapo kama kuna watazamaji ambao wanatazama saa hii, tuchangie hili kwa dakika chache kabla hatujahama hapa, maanake muda nao umekuwa sio rafiki sana, maanake ndio tupo kwenye topic ya kwanza tu tayari saa 4 imesha timu.
Ndio pesa zenyewe hizo.
Muda umekuwa sio rafiki. Labda kama kuna simu mbili tatu pale tunaweza tukapokea, sio mbaya. We mdau ambaye unatizama pengine unadhani kuna ulazima, kama shirikisho wanasema hawana pesa ya kuzisaidia vilabu. Je, kuna vilabu navyo vinasema havina pesa. Kuna ulazima sasa kukaa tukatafuta mbinu nyingine ama tuivunje ligi, na kama tutaivunja wale ambao timu zina ukata wa kifedha au kanuni zinasemaje?
Kwani uvunje ligi? Kwa sababu kuna vilabu ambavyo vinajiweza, vipo vilabu ambavyo vinahitaji kucheza.
Au twende FA tupige simu
Kanuni zinasemaje kuhusu
timu ambazo unajua shida yangu hapa ni vipi?
timu ambazo zitagomea mchezo manake zinashushwa daraja?
Yes.
Hazijagoma, zimeandika barua.
Zimetuma maombi
Zimeandika barua kwamba
Ya
ya kutaka, lakini
ya wao kutoa mapendekezo yao, kwa sababu kikawaida bodi ya ligi huwa inaundwa na timu yenyewe.
ndio
ndio uzuri wake.
Inaundwa na timu zenyewe. Kwa hiyo timu zenyewe zinaweza zikaamua, lakini nilisikia bodi haipo.
Haipo vipi? Yupo nani yule Kidali nafikiri ndo
Khalidie, ngoja
Hebu ngoja tupokee simu.
mwenyekiti wa bodi ya ligi.
Hebu ngoja.
kwanza.
Salamu alaykum.
Waalaikum salam warahmatullahi wabarakatuh.
Tunazungumza na nani kutokea wapi?
Nazungumza na Abu Fauzi kutoka Mbweni hapa.
Bana, kutokea Mbweni hapa, labda umesikia gumzo letu hili pale FA na kurudi kwa ligi kuu ya Zanzibar.
Ndio nasikia.
Naam, una mtazamo gani?
Halo?
Naam, una mtazamo gani?
Halo?
Nakusikia?
Kwanza tunaipongeza serikali kwa uamuzi wa kurejesha ligi ya Zanzibar, lakini kiujumla kwamba ligi inaonekana bado ina changamoto katika masuala ya fedha.
Ndio.
Hatukatai vilabu kuongezea pesa zikaja kutoka Pemba au hapa kutoka Pemba kwenda kule, kwa sababu ni utaratibu wa home and away kama alivyosema Mheshimiwa Abdalla Hamza, lakini kwa sasa hali imeshuka kiuchumi, kwa kila mtu kashuka kiuchumi.
Ndio.
Sasa kushuka huko kiuchumi kumepelekea changamoto hizo ambazo zinawezekana kutokezea. Sasa kiukweli kuna vilabu ambavyo vitakuwa havijarudi, vilivyosema kwamba haviwezi tena kurudi, au kwa sababu hizo ambazo zinazotajwa na vilabu mbalimbali hawezi kurudi ni kwa sababu ya hali zao za kiuchumi.
Ndio. Naam.
Mimi nadhani mamlaka husika ingekaa tena upya na vilabu kutafuta utaratibu mwingine wa kuweza kuendeleza hiyo ligi bila ya kupoteza na huo muda.
Ndio. Sawa sawa. Nakushukuru sana. Bana, huyu ni kutokea Mbweni, ametoa mtazamo wake. Timu ambazo mpaka sasa hivi zimesema kwamba hazitoendelea na ligi ni Jang'ombe Boys, Malindi, Mlandege, Chuoni, Mwenge, Machomane, Jamhuri, Chipkizi na Selemview.
Malindi naye yumo.
Bana, sio Yeye pia ni ngumu babu, wewe vipi?
Bana, kuna
Usichukulie poa. Shida ni moja tu. Anasema wakati nazungumza naye huyu bwana akaniambia bwana, sitaki kumtaja jina, ni kiongozi wa timu. Aliniambia hatuna pesa za kumalizia ligi. Tuliahidiwa udhamini 99%. Sijui umeelewa. Mimi nikamwambia sasa kwa nini ngoja. Nikamwambia sasa kwa nini kama mliahidiwa na nyinyi mnapinga, lakini swala la timu kutoshiriki ligi ni swala ambalo lipo kwenye kanuni kwamba timu ikigomea michezo maana yake itashushwa daraja.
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 Ushaelewa? Lakini haya makubaliano hayakuwa kwenye makubaliano ya kimaandishi kwamba mmekubaliana tupeane na tukasainiana kabisa kwamba kuna makubaliano fulani. Sasa leo tukija labda ndo mimi nilikuwa na muhoji, nisikilize kwa makini mdogo wangu.
Unajua
Kwa hiyo akaniambia timu ambazo zimegoma ni 9 na kuzishusha timu 9 daraja kwa mujibu wa kanuni ni ngumu. Kwa sababu ukizishusha timu 9 na tulipanga mwaka huu zinapanda, mwakani zinapanda 2 eh?
Ndio.
Tupokee simu. Salamu alaikum wa rahmatullah.
Waalaikum salaam, vipi hali?
Salama, tunazungumza na nani kutokea wapi?
Unazungumza na Saidi Salum kutoka Fuoni.
Kutoka
Ona.
Fuoni, Fuoni.
Fuoni. Fuoni ni kubwa bwana.
Eh, Fuoni mambo sasa.
Fuoni ipi hiyo? Fuoni mambo sasa huko bwana. Ah bwana, sasa hivi Fuoni mambo sasa, barabara mgongo wa ngisi huko. Naam, kutokea huko Fuoni mambo sasa, umesikia mjadala wetu mdogo hapa eh?
Sasa. Ndio.
Tunataka kujenga nini maoni yako katika huu mgogoro ambao tunauona upo kwa sasa hivi?
Maoni yangu kwanza, mimi na mawili. Kama siku ile niliwahi kusikiliza kipindi hicho, ulisema kwa nini ligi kwanza isingevunjwa kutokana na hali yetu ya kiuchumi.
Ndio.
Mimi nafikiria palikuwa hapana sababu ya aina yoyote ZF kama ZFF wasivunje ligi kutokana tumepata kama sababu kutokana na hali yetu.
Ndio.
Sijui tutokezea nini mpaka ligi ikarejeshwa. Kama kuna kanuni ungebadilisha, bingwa akajulikana akawakilisha nchi na kushuka ashuke pale pale, ligi ilikuwa ivunjwe kutokana na hali ya huko nyuma. Kila siku nalalamika kuwa wao hawana pesa, hawana pesa.
Ndio.
Imekuja sababu nzuri kwa nini ligi ilikuwa isivunjwe. Hilo moja. La pili, wa Joseph Kombo kama rais wa shirikisho la ZFF ni mtu mzuri anaojua sana mpira, anamuuma sana mpira, ila wafuasi wake ambao anao kina Kiske, kina Chura, kina nani ndio wanaomuendesha puta, tusidanganyane.
Ndio.
Hao ndio watu wanaomharibia, lakini jamaa anaweza sana kuongoza, lakini sasa wale wafuasi wake sio watu wa mpira, wamo zamani zamani mipirani, lakini bado wako naye, ndio wanaomharibia kiufupi.
Aha.
Haiwezekani wewe mtu kama Kiske anajitia kwa ZFA, haiwezekani.
Sawa bwana, tunashukuru.
Mtu wake wa karibu. Mimi nawaambia msifanye masiara, mpira tunauharibu.
Tusimwataki mtu personal. Tusimwataki mtu personal.
Watu wake, wafuasi wake ndio wanaomharibia Kombo. Huo ndio ukweli.
Basi sawa, tunakushukuru sana bwana kutokea Fuoni. Ametoa pia mtazamo wake kwa maana sasa issue ni moja ambayo pia imekuja imenishangaza kidogo na kwa taarifa ambazo nimepewa, kwa sababu ni mtu ambaye yupo ndani ya mfumo wa mpira. Akasema vilabu ndio vinatakiwa viunde bodi, na je wasipounda bodi itakuwaje? Kwa sababu wenyewe vikishirikiana ndio vinaunda bodi. Kwa hiyo wao wakiwa ni sehemu ya wanaotakiwa kuunda bodi, kama wasipounda bodi itakuwaje?
Ndio.
Kwa maana yake ligi itachezwa bila bodi. Na akaniambia hata raundi ya kwanza ambapo ligi imechezwa, ligi mwanzo imechezwa bila bodi ya ligi.
Yaani kulikuwa hakuna bodi.
Sijui kama tumeeleweka.
Nimekuelewa?
Pengine huwa kuna kamati ya mashindano, sio bodi ya ligi kama shirikisho ambavyo inataka. Lakini pili, ligi imechezwa bila leseni za wachezaji. Usinikodolee macho, sio mimi. Hivyo vitu vipo huko,
Ni huyo mtu anayezungumza.
kwamba huko vitu vipo. Lakini mimi nikapata maswali ya kujiuliza hapa. Sisi watu wa vilabu pia tulikubali vipi?
Na mimi ndo nataka nije huko. Yaani
Yaani kama sisi tunataka kuunda bodi ya ligi, tunakubali mpaka ligi inaanza, leseni za wachezaji wetu hatujapeleka, maana yake imekuwa ni faida kwa upande wa vilabu, waliona ni faida kwao.
Ndio. Ndio.
Bodi haipo, pengine ni hasara kwenu kwa sababu nyinyi ndio mnatakiwa kuiendesha sasa ligi mzima, mfumo utakuwaje, au sio bwana?
Ndio.
Ndio kazi ya bodi. Bodi haipo. Sasa hivi zinatokea hivi vitu corona, tunaanza sasa kutoa maoni yetu kwamba tumecheza bila bodi, bila leseni, bila nini.
Na wanakuja kuyazungumza hapa manake Tatizo manake limeanzia kwao wenyewe vilabu, kama kwenye swala lazima la bodi.
Hii inakaa
Lakini mimi kuna mtu mmoja anaitwa Kidali, ni mwenyekiti wa bodi ya ligi ya Zanzibar. Yupo nafikiri. Bodi ya ligi nafikiri ipo.
ye timu gani?
Kidali ni kiongozi nafikiri wa ZFF.
Wa timu kiongozi.
Sikumbuki timu yake timu gani.
Sasa inatakiwa bodi itengenezwe na viongozi wa timu kawaida.
Sasa ndio sawa. Na kuna umoja wa vilabu. Nakumbuka katikati hapo walifanya kikao baina ya makatibu wa vilabu wote, ndio ambao walikuja na mabadiliko yote mpaka ligi inakuja kuchezwa, na baadaye nadhani ndo kina chuoni hapo Matatu ndo wa chuoni yule ndo katibu wa vilabu wote hao, yeye ndo alikuwa kiongozi wao, na wakawa wanakuja kwenye vikao vyao vingi tu, wanakwenda wanazungumza, wanatoa taarifa, lakini taarifa nyingi za ligi za nini zinakuja zinaletwa barua. Kwanza sidhani kama swala zima la ligi kutokuchezwa eti wapewe ambao wanajiweza tu waendelee, sidhani kama litakuwa sahihi. Nafikiri watu wanatakiwa warudi wacheze ligi wao wenyewe. Mimi bado msimamo wangu utakuwa ule ule. Vilabu yani inabidi ifike kipindi ZFF kwa kushirikiana labda na wizara, kwa maana ya serikali, kwa kushirikiana na serikali waje na mpango sasa, waweke vigezo aina gani ya timu ambazo zinatakiwa, yani vigezo gani ambavyo vinatakiwa kuqualify ili kusudi uweze kushiriki katika ligi kuu. Yani mojawapo ni kwamba uweze kujiendesha. Klabu ambayo haiwezi kujiendesha yenyewe inabidi isiqualify kucheza ligi kuu. Lakini pia klabu ambayo haiwezi kulipa mishahara wachezaji wake isiqualify kuweza kucheza ligi kuu, kwa sababu haya yote hayataweza kujitokeza.
Aha.
Kama klabu yenyewe inaweza kujiendesha yenyewe, huwezi kusikia inakuja inazungumza. Ndo hayo ya vikosi JKU, KVZ zinaweza zenyewe kujiendesha, kwa hiyo wanaweza wakacheza. Nafikiri Malindi pia ni miongoni mwa timu ambayo inaweza kujiendesha. Mlandege ni vilabu ambavyo vinaweza kujiendesha.
Lakini simo humo.
Imo sawa, lakini sijui nini.
Au imefuata mkumbo?
Ili ziwe nyingi, unajua kifo cha wengi nacho kizuri.
Sasa wanatakiwa, kwa mfano kama Malindi wanatakiwa watoke wenyewe kutoka kwa mtu mmoja, watafute vyanzo vya vilabu wenyewe. Yaani sasa tutoke katika kutegemea pesa za mtu mmoja mmoja mifukoni kupeleka katika vilabu vyenyewe.
Ndio.
Vilabu vina wanachama bahati nzuri.
Ndio.
Sasa wa transform hao wanachama wawe walipa kodi wa klabu yao ili kusudi kuweza kuipeleka mbele. Sio kama boys siku ya mechi unachanga shilingi 100 200.
Ndio.
Wao wanachama wanatakiwa watoke huko wawe wanachama wa klabu ambao watakaweza kutoa fedha itakayowezesha klabu iweze kuendelea. Yaani kwa kibichwa kwangu mimi ni amefeli kusema kwamba FA inatakiwa wapewe pesa alafu ndo warudi kwenye ligi kama kiongozi mkuu wa klabu. Kwangu mimi amefeli.
Rahisi.
Rais wa klabu unataka uwezeshwe na ZFF. Kabla ya ZFF kuwezesha, kabla ya SF Kombo kuwezesha, wewe umejiwezesha wapi? Wao kama wao wamefika wapi?
Yaani umejihangaisha vipi?
Kwa hiyo sisi kwa mitazamo yetu ni kwamba vilabu sasa vituambie kwamba bwana sisi ligi hii kwa mahesabu yetu ambayo tumepiga inatukosti labda milioni 15 mathalan.
Umejihangaisha vipi?
Hiyo ni mfano wa chini, au sio?
Ndio.
Maximum ya chini kiwango hicho, au sio?
Ndio, ndio, ndio.
Milioni 15. Lakini sio wenyewe tumehangaika tumepata hizi 5.
Yes.
10 hizi tumefeli. Kwa katika hizi 10 sasa, katika zile 21 tutatia, alafu na shirikisho sasa bwana Seif Kombo naye katika ile asilimia 99 aliyosema atawapa, sasa itakuwa sio 99 tena, itakuwa kishapunguziwa mzigo na vilabu pamoja na serikali.
Ulioahidi.
Kwa hiyo na yeye sasa naye
Atakata.
Ila pia kuna kitu nimekifikiria hapa haraka haraka.
akijazia tunaenda.
Kwa kuwa rais alizungumza by yeye kama rais akasema kuna uwezekano wa 99% vilabu vikasaidiwa. Sawa bwana, mpaka tunamaliza ligi kukawa hakuna shida.
Kuna simu hapa, ngoja tupokee simu moja alafu baadaye na sisi tutakuja.
Tusikize
Amekata. Tupigie tena tafadhali, tumechelewa kupokea simu yako.
bwana. Akasema 99% mpaka tunamaliza ligi hakuna matatizo yoyote ambayo yatakayotokea. Kwa hiyo inawezekana ile kauli yake ndio imesababisha vilabu navyo kuingia katika huo mgomo wa kutokuendelea mpaka, ndio maana mtu kwenye barua nimesikia kitu matakwa, akidhi matakwa yetu.
Ndio. Aha. Matakwa yetu
Maanake matakwa ni kitu sasa ambacho sio tena, sio ombi, ni amri, hatufanyi.
ni amri. Kwa hiyo msipotekeleza sisi hatuji.
Maanake tayari ulishawaambia bwana, lazima 99% sisi tutawasaidia.
Ndio.
Leo unakuja unatuambia oh, ligi itafanyika Unguja. Unguja tunakuja vipi? Unaambia mtajua wenyewe. Na wakati tayari ulishawaambia kuna pesa kidogo mtawapa. Hapana, haiwezekani. Ko rais anacho cha kujibu. Na inawezekana wameandika na barua.
Hatukukubaliana, lakini Ligi inachezwa kikanuni. Unajua shida inapokuja ni kwamba makubaliano haya yalikuwa ni friendly, kishikaji, nitakupa.
Inawezekana.
Lakini ligi ambayo unakataa kuja kucheza ipo kikanuni, na kanuni inaeleza wazi endapo utagomea ligi. Sasa huwezi kuacha mbachao kwa msala.
Lakini pia inabidi rais naye pia aseme. Rais inabidi pia naye aje azungumze.
Chiwile. Kuna kitu Khalidi, ngoja, kuna kitu vya kuzungumza friendly.
Niliwaambia lakini sikufanikiwa. Niliwaahidi.
Yaani unazungumza kwa mfano
Ahadi ni deni. Huyu analeta mambo ya ahadi ni deni. Sasa hiyo sasa kwa mambo ya kiimani hayo.
sio ngoja, sio mambo ya kiimani.
Sio sio kwenye hela nataka ahadi ni deni, hela yenyewe ngumu.
Wewe unazungumza mbele ya kioo. Ngoja bwana, usizungumze mbele ya kioo masuala ya nanilia yalokuwa serious. Wewe unamwambia kabisa mbele ya kioo, unaniambia mimi Chiwile sasa hivi hapa tupo kwenye Sunday 55, alafu unaniambia kabisa oya mdogo wangu tukitoka kesho asubuhi nakupa laki.
Nitakupa laki kesho asubuhi, nakupa laki. Ndio nilishasema,
Mbele ya kioo, wewe utanipa laki yangu.
nisipokupa. Haya ndio nishasema. Bwana mdogo, kesho mimi nakupa laki. Na asubuhi.
Nakwambia utanipa laki yangu.
Sasa hiyo itakuwa tofauti. Hiyo itakuwa tofauti.
Hiyo yani umeitisha kabisa na watu.
Ani subiri akiwa hayupo.
Ngoja.
Sio akiwa hayupo, yani pokea simu kwanza hii.
Halo, salamu alaikum. Halo.
Alaikum salaam wa rahmatullah.
Cheupe huyu.
Tunazungumza na nani kutokea wapi?
Nazungumza na Mbaruku Saidi kutoka Machui.
Baruku Saidi kutokea Machui. Tunataka uchangie kidogo katika mjadala wetu, lakini tunatoa huu mjadala kwa ajili ya kujenga na hatutaki kutaja majina ya watu, tu attack personal kama ni mmoja kati ya watu ambao labda wamepelekea haya ambayo tunayaona. Kwa hiyo tunataka tuchangie as sehemu ya familia ya watu wa mpira. Karibu bwana.
Asante sana. Unajua hili suala kiukweli linaonekana kwamba hata hiyo kanuni labda inakiukwa,
Ndio.
kwa sababu nikisikiliza hapo zaidi mchangiaji wa kati ndugu yangu Khalid, mara nyingi anakuwa anaizungumza sana kanuni, lakini kwamba vilabu vitateremka au kama havikucheza ligi, kanuni inasema vitateremshwa, lakini kanuni hiyo hiyo imesema kwamba ligi itachezwa kwa mikondo miwili ya home and away, kwa maana nyumbani na ugenini.
Ndio. Ndio. Sawa sawa.
Sasa hivi ligi inakuja kuchezwa kituo kimoja, hakijulikani kwamba ni ugenini ama ni nyumbani.
Ndio.
Unaona eh? Sasa kuna timu ndio maana zikawa kwa mfano naona pia katika vyombo vyenu vya habari Jamhuri, sijui Mwenge, kuna timu zimeshathibitisha zenyewe kwamba hata wachezaji wao wengi wao ni watu ambao wanatafuta riziki za kujikimu.
Ndio.
Mchezaji anakwenda baharini, anarudi saa 7, alichopata anakaa na familia yake, amekosa anakwenda kwa mkwe wake kwenda kutafuta japo mkungu wa ndizi, maisha yanaenda.
Sawa sawa.
Sasa leo wachezaji wanakuja kuwekwa kisiwani Unguja, mfano wanaotoka Pemba siku 40 wako mbali na familia zao.
Of course.
Sasa hapa ndio palipoleta tatizo, ikiwa FA yani ZFF itashindwa nayo kutia mkono wake kuvisaidia vilabu pamoja na kile ambacho kwamba kimeahidiwa na serikali, maana yake ni kwamba kweli vilabu vinaweza vikashindwa, kwa sababu kumtoa mtu na kumweka eneo ndani ya siku 40, yuko mbali na familia yake, zile kazi zake zimesimama, halafu nyumbani hakuacha kitu.
Ndio.
Mimi nahisi kwamba baada ya furaha itakuja kuwa karaha, kwa sababu tutakwenda kusuluhisha ndoa ambazo pengine zinaweza zikawa zishakatika.
Sawa sawa.
Kwa hiyo hapa inabidi kwa vyovyote, kama ni ishu ya kanuni, basi bora tushauri vile vile kanuni iendelee kama ligi ya home and away.
Aha.
Kama tunachukua ni agizo ambalo kwamba limetolewa na serikali ya ligi kuchezwa kituo kimoja, basi bado ipo haja ya ZFF, kiushauri wangu, wakae na vilabu washauriane, waone jinsi gani wataweza kuliendesha hili. Lakini tukienda kwenye kanuni, maana yake huko tutafeli sana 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 kabisa.
Aha. Bwana, sisi tunakushukuru sana bwana.
Asante sana, na mimi niwapongeze kwa kipindi chenu. Kiukweli mjadala ni mzuri na unaweza ukasaidia katika mustakabali wa kuhuisha huu mpira wetu, kwa sababu wengi wetu tunataka tuone migogoro imemalizika kabisa na turudi katika soka letu la zamani.
Ndio. Okay, asante sana. Bana, huyo ni mchangiaji kutokea Machui ambaye amezungumza vizuri sana, kwa maana sisi tukiwa tuna base katika swala la kanuni, lakini amegusia hilo swala sasa la Home and away kwa maana ya ugenini na nyumbani. Ligi inataka hivyo.
Ndio.
Na mimi pia naona ndugu zangu ndugu zangu Wawete, Jamhuri, sijui Mwenge nani, nadhani pia kama utawaambia kucheza katika mfumo wa zamani, sidhani kama wana tatizo. Na ukizingatia Mheshimiwa Rais kashasema tunarudi katika hali yetu ya kawaida, lakini tuendelee kuchukua tahadhari. Nadhani sasa tuachane na hii ya watu kuja kukaa Unguja kwa siku 40, kila mtu arudi kwenye position yake. Nafikiri leo tuishie hapa.
Na
Tumalizie hii tufunge kipindi. Hizo story nyingine, matokeo ya Yanga wamecheza.
sawa.
Umesaulisha ama hujui ama imekuwaje?
Na unajua mjadala wa ligi kuja kucheza sasa kwa home and away kama ambavyo kanuni inavyotaka. Kwa sasa hivi sasa tunaweza tukaurudisha. Kwa sababu gani? Tukapeleka ombi tena serikalini, maana serikali ndio walikuja na ombi hili kwa ajili ya kuweza kupunguza maambukizi ya corona.
Ndio. Ndio.
Lakini bahati nzuri tulimsikia jana Mheshimiwa Rais akitoa agizo kwamba usafiri sasa hivi ruksa, popote watu wanaweza wakawasafiri kama ambavyo ilivyokuwa mara ya kwanza, si ndio? Kwa hiyo sasa hivi kwa sababu serikali imekwisha ruhusu safari, nafikiri ni muda sasa hata wa hiyo wa sasa hivi sasa tukaja na mjadala kwa nini tusicheze home and away kupunguza hizi cost ambazo zitakazowezekana. Kwa hiyo kwa sasa hivi mjadala kwetu tunaweza tukaja kwa mujibu wa ZFF pamoja na vilabu vikaja na mpango huo, wakakaa mezani wakaangalia kwa utaratibu, wakazungumza na serikali, kwa sababu usafiri sasa hizi ni ruksa, ligi irudishwe kwa upande wa home and away kwa sasa hivi. Lakini vilabu vinatakiwa, kwa sababu hata kama utarudisha home and away, Boys ashasema hana uwezo wa kucheza tena ligi, ataweza kwenda Pemba huyu?
Bila shaka hawezi. Bila shaka tu
Kwa hiyo mgomo utakuwa unaendelea.
kuna yule wa kwanza kabisa alizungumza akasema
Kile kile
Labda sasa ngoja labda Dula tujazie katika huyu.
cha msingi
Kama yeye ataambiwa home and away, maana si ataangalia mechi zake za kule, tutakusaidia.
ndio
Kwa hivyo vimechi vyako vitatu ambavyo vimebaki, kuna shida gani katika ile 21 million?
wanamsaidia vipi?
anampa nauli
Tutakutia chochote na wewe mwenyewe ujikaze, mbebaye ushikilia.
Kwa nauli. Hata ndo yale ambayo tulikuwa tukizungumza mara ya kwanza. Yule bahati nzuri mwishoni umekuja vizuri.
Kwa hiyo itabidi na wao wajikaze, alafu tuwasaidie
amekuja.
Yaani kwanza wewe mwenyewe
hivyo.
Wewe mwenyewe
ujisaidie.
Kwa hiyo itakuwa haina tabu.
ujitapike kwanza, wewe mwenyewe ujitapike.
Mimi sifikiri kama Jang'ombe Boys wanaweza kagoma.
Sasa mjadala huo manake jana ndo ruksa imetoka.
Sifikiri.
Jana ruhusa ya usafiri kama kawaida imetoka jana.
Kuanzia tarehe 29.
Kuanzia tarehe 29.
Tarehe 29 ndio mambo yanaanza. Na sisi ligi tumesema inaanza tarehe 24.
Tarehe 24.
Je, hapa tulipo tunaweza tukaseto ili tukalimaliza chap chap?
Sasa wakae vilabu kabla ya tarehe, kuna siku mbili, kwa hiyo kabla ya hiyo tarehe 24.
Lini? Kabla tarehe 24. Sasa kuna siku mbili mazoezi hawajaanza baba.
Inawezekana kwani ratiba imeshapangwa, lakini pia inawezekana ikapanguliwa vile vile. Sawa, tukasogeza mbele ili mradi tukae chini tupange vizuri.
Kuokoa hizo, kuweka mambo sawa.
Inawezekana hata hili tunasema bwana home and away irudi, lakini pia kuna mambo mengine tukazungumza tukaekana sawa kuhusiana na masuala mazima ya financial, usafiri itakuwaje,
Labda tuviulize vilabu kwa Jumapili ijayo. Je, mkiambiwa mcheze home and away mtakubali?
mtakubali?
Mwenge wao wamesema wanakubali, Jamhuri wamesema wanakubali. Haya, hawa huku vipi? Chuoni, Boys, Malindi, Mlandege
Watakubali?
Mlandege.
watakubali kwenda kule?
Watakubali?
Ningempigia simu kibichwa saizi dakika oa yule wala apokei. Bora tumwache.
Sawa.
Bora tumwache. Nafikiri Jumapili ijayo kama ligi itaanza tunaweza tukawa na mjadala mkubwa na itabidi sasa tuwatafute tuwe nao hapa studioni. Bana, mechi ambazo zilikuwa zinachezwa kwa siku ya leo kwa ligi kuu Tanzania bara, pale mechi kubwa ilikuwa ni Simba, eti Yanga na Azam.
Naanza.
Simba leo wamecheza mechi ya kirafiki asubuhi na Transcamp, wameshinda 3-0.
Wamecheza na Rhino
5, wameshinda 5 5.
Tano.
Rangers no
Tano.
Rhino Rangers 5 wameshinda.
tano.
Ajibu pia kafunga.
Ajibu kafunga.
Ajibu anafunga mazoezini tu siku hizi.
Ni kwa sababu pia
Yanga alikuwa anafunga kwenye mechi, huko anafunga mazoezini.
nafasi yake unaona hata nafasi kupata
Yanga na Azam
mambo kidogo yamekuwa magumu.
bila bila. Nafikiri ni draw ya 8 hii kwa timu hizi.
Ila kuna watu wanasema
La mechi imechezwa imeisha sare. Yanga alizidiwa kidogo ball position kwa maana ya 52 kwa 48 statistics hizo. Fauli nadhani walikuwa wako sawa, shot off target, corner 7-5. Mpira ilikuwa ni mpira fulani wa kiume sana ambao tumeushuhudia kwa siku ya leo. Bana, mambo ya penalty, sijui mambo sijui ya offside sijui nini, muda hatuna.
tuyafute bwana, tuyafute kwa sababu kuna mtu tayari
Tunamalizana na hiyo, tumeangalia matokeo. Aston Villa walikuwa wanacheza na Chelsea, wamefungwa.
wamepigwa.
Kwa hiyo sio swala kubwa sana kwa sababu Samatta yuko pale pia, ili nao tuliache maana ndio linatuuma.
Tuliache wao
Unajua baada ya Taifa Stars ni Aston Villa. Bana, Tumefikia tamati, muda nao umekuwa sio rafiki sana. Tumekula dakika za kado pale. Nafikiri sasa akishakuwa anatunyoshea mikono mingi. Leo tuliweka huu mjadala na nafikiri tumepata kitu kutoka kwa wale ambao wamechangia na sisi pia kimitazamo yetu. Wewe unasema ligi
Ligi ichezwe,
ichezwe, vilabu vitajijua wenyewe.
wao ndio wenye jukumu la kuendesha timu zao.
Mimi nasema hatukubali kucheza mpaka tuwezeshwe kwa 100%. Brother hapo tupambane vipi?
Pambaneni. Pambaneni kwanza afu ndo mtake kuwezeshwa. Unatakaje kuwezeshwa na wakati wewe mwenyewe hutaki kujiwezesha?
Kwa hiyo wewe unatushauri tutafute chochote kidogo alafu tuwafuate.
Tafuteni chochote kidogo.
Wewe unasema tucheze hata kama chochote hatuna, lakini tucheze kwa sababu tumekubali kuanzisha timu wenyewe. Haina noma. Na mimi nasema sisi hatuwezi kucheza kwa sababu rais ashasema atatupa pesa. Rais wa shirikisho.
Sawa.
Sawa.
Haina noma. Bana, mimi naitwa Isa Saidi Chiwile. Kwa leo kwa mjadala huu tumefikia tamati kupitia Sunday 55. Asante kwa kuchagua Zanzibar Cable Television. Ndugu yangu hapa anaitwa Khalid Bin Omary. Kwenye Instagram unapatikana Bin Omar 59, na yule pale hujabadilisha jina.
Bin Omar 59.
Lile lile. Na siwezi kubadilisha. Utanilazimishaje nibadilishe jina wewe?
Kuna watu wanajitafutia matatizo. Mimi kwenye Instagram napatikana Chile JR, Juma Mselem kwenye Facebook anapatikana hivyo, ndo mwendeshaji wa kipindi hiki, lakini pia mchanganya picha na msimamizi wa kila kitu ambacho unakiona bana. Mimi nawashukuru sana wazee bana. Big Charlotte.
Hivi tumesharuhusiwa kabisa na kushikana mikono eh?
Tumeruhusiwa.
Au mpaka tarehe 29?
Bana, wanataka kufanya mambo magumu huyu.
Hivi.
Kwa hiyo tarehe 29 ndo naanza kushikana. Sasa hivi tunaendelea.
Ndio tunaanza kushikana kabisa. Sasa hivi ni hivi bwana.
Kueleweka. Bana, tukutane Jumapili ijayo kupitia Sunday 55.
Ah.